Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ukiweza masharti haya matano, basi ni ruhusa kufanya maasi. Hii ndio anwani ya khutba yetu ya leo. Naam, wa nahnu fi akhir jumu'atin min Sha'ban, tukiwa ndani ya Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Sha'ban. As'alu ar-Rahman alladhi 'allama al-Qur'an alla yaj'alaha akhira jum'atin min umrina wa min hayatina. Namwomba Rahmani aliyefundisha Qur'ani asifanye Ijumaa hii ya leo kuwa ni Ijumaa ya mwisho katika maisha yetu, bali namwomba Rahmani aliyefundisha Qur'an, mimi na wewe, aendelee kutukunjulia uhai wenye kheri na baraka, ili tuweze kufanya mema mbalimbali yatakayomridhisha. Ndugu zangu, leo nataka nianze na gia kubwa sana. Leo nataka nianze na gia nambari 16, wala sio gia nambari 1 au 2 au 3 au 4. Leo nataka nianze na wavunja jungu kabla ya Ramadhan na wenye kumasi Allah ndani ya Ramadhan na wenye kumasi Allah ndani ya Ramadhan na wale wenye kudhani ya kuwa Ramadhan ni mchana tu na wala siyo usiku. Na kabla sijaanza kusema chochote, naomba nitoe tahadhari na angalizo kwa wazee wa jazba, kwa wazee wa kukurupuka, wasije wakanijaji kupitia kichwa cha habari cha khutba yangu wakanisingizia uongo ya kuwa mimi ninaruhusu watu kumasi Allah jalla fi ula. Maana katika Waislamu hawa wamejaa, anaweza akacomment katika social media kwa kichwa cha habari tu kabla hata hajasikiliza ndani pana nini, aka wazee wa kukurupuka, wazee wa jazba wasiofanya utafiti na waliokosa subra na uvumilivu. Mimi leo ninachotaka ni kuwa challenge wanaomuasi Allah jalla fi ula kabla ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan na maeneo mbalimbali. Kwa khutba yangu ya leo ni khutba ambayo ndani yake ina challenge kwa yeyote anayetaka kumuasi Allah. Akiweza mambo haya matano, maana yake ruhusa amuasi Allah. Kwa mwenye akili anajua hapa hatukusudii kuambia watu wamuasi Allah, bali tunakuja na khutba ndani yake tunataka kuwapiga spana wanaopenda kumuasi Allah jalla fi ula. Masharti haya matano ukiyaweza, basi ruhusa wewe kufanya maasi.
Kuna kisa cha ajabu sana, kisa ambacho ni hiwarun baina rajulin salihin min salafina salih wa rajulin asrafa ala nafsihi. Kulikuwa na debate kali kweli kweli, majadiliano mazito kweli kweli baina ya mtu mmoja mwema katika wema waliopita na mtu mmoja ambaye ameidhulumu kweli kweli nafsi yake kwa kufanya maasi mbalimbali, madhambi mbalimbali, maovu mbalimbali na machafu mbalimbali. Ata rajulun Ibrahima ibn Adham, ata rajulun Ibrahim ibn Adham, kuna mtu mmoja aliwahi kuja kwa Ibrahim ibn Adham, mmoja katika watu wema waliopita. Faqala lah, akamwambia ya aba Ishaq, ewe baba wa Ishaq, inni musrifun ala nafsi, hakika yangu mimi nimeidhulumu kweli kweli nafsi yangu kwa kufanya madhambi mbalimbali na maovu mbalimbali. Mimi ni is too much katika madhambi na maovu. Fa'rid alayya ma yakunu laha zajiran wa mustanqidha, naomba unipe mawaidha mazuri yenye kugonga moyo wangu, yatakayonikemea na kuiokoa nafsi yangu na haya madhambi ambayo nashindwa kuyaacha. Faqala Ibrahimu ibn Adham, Ibrahim ibn Adham akasema, in qabilta khamsa khisalin wa qadirta alaiha lam tadurraka alma'siyah, mimi nataka nikupe mambo matano, masharti matano, ukiyapokea na ukayamudu, wewe na kumasi Allah ni bye bye. Ibrahim ibn Adham anamwambia na kuchallenge, nakupa masharti matano, ukiyaweza ruhusa, fanya maasi, mimi nitabeba dhima hiyo. Yule bwana akidhani ni masharti ya kitoto, faqala hat ya aba Ishaq, akamwambia leta basi hayo masharti matano, ewe baba wa Ishaq, akidhani ni masharti ambayo atayamudu na ataendelea kupiga mwingi katika madhambi na maasi anayoyafanya. Faqala Ibrahimu ibn Adham akasema, amma alula, pokea sasa sharti la kwanza katika masharti matano, atakayeyaweza ruhusa afanye maasi. Amma alula, ama sharti la kwanza, idha aradta an ta'si Allah, ukitaki kumasi Allah, ukitaka kumasi Allah, fala ta'kul min rizqi, basi usile kuanzia leo, usile katika riziki zake. Haiwezekani unakula fadhila zake, neema zake, riziki zake, fadhila zake, na huku unamcheza shere, unamdhihaki na unamuasi. Faqala arrajul, yule bwana akasema, famin aina akul, famin aina akul, na nitakula wapi sasa? Nitapata wapi riziki nyingine isiyokuwa ya Allah? Ibrahimu ibnu Adham akamwambia yule bwana akasema, famin aina akul, wapi nitakula, wapi nitapata riziki isiyokuwa ya Allah? Wa kullu ma fil ardi rizquh, ili hali Vyote vilivyomo ndani ya ardhi ni riziki ya Allah. Mbona hili ni gumu, siliwezi mimi? Ibrahimu ibnu Adham akamwambia, ya hadha, ewe mwenye kufanya maovu haya, afayuhsanu bika an taakula rizqahu wa ta'siya, hivi unadhani kwako wewe ni jambo la kawaida, ni jambo la kupendeza kwa kula riziki zake Allah na huku unamasi? Hivi ni kweli jambo jema hili? Kila siku unataka riziki zake na huku unamuasi? Faqala ar-rajulu la, akasema hapana, haliingia akilini hilo, na kula riziki zake na huku na muasi. Faqala hati thaniya, akamwambia nipe sharti la pili, huenda nikaliweza. Faqala Ibrahimu ibnu Adham rahimahullah, akamwambia Ibrahimu ibnu Adham, wa idha aradta an ta'siya Allah fala taskun fi ardih, ukitaka kumasi Allah basi usikae katika ardhi yake, usikalie katika ardhi yake, nenda katika ardhi ya mwingine asiyekuwa Allah. Faqala ar-rajulu hadhihi adhima, yule bwana akasema hili ni zito. Aina askun, wapi nitakaa mimi? Ni ardhi gani ambayo siyo ardhi ya Allah jalla fi ulah? Faqala Ibrahim, Ibrahimu ibnu Adham akamwambia, ya hadha, ewe mwenye kufanya maovu na maasi, afayuhsanu bika an taakula rizqa wa taskuna arda, mwenye kufanya madhambi na maasi, hivi unadhani kwamba ni jambo jema kula riziki yake na kukaa katika ardhi yake na kuitumia ardhi yake na huku na muasi? Yule bwana akasema la, hili baya. Akamwambia hati thalitha, nipe la tatu basi, sharti la tatu. Qala Ibrahim, Ibrahimu ibnu Adham akamwambia, idha aradta an ta'siya Allah, ukitaka kumasi Allah, pokea sharti la tatu, fabhath an makanin aminin la yaraka Allahu fih, hakikisha maasi yale, maovu yale, madhambi yale uende ukayafanye pahala ambapo pana amani ya kutosha kiasi ambacho Allah mwenyewe hawezi kukuona. Sisi leo tuko tayari kujificha mbele ya macho ya wanadamu, lakini tumemfanya Allah kuwa ni dhalili, si chochote si lolote. Mtu yuko radhi, bukhari wa afya, kufanya majanga yake huku macho ya Allah yakiwa yanamuona, lakini macho ya wanadamu anayaogopa. Yastakhfuna minan nas wala yastakhfuna min Allah, wanawaonea haya watu, wanajificha kwa watu, wanawaogopa watu na hawajifichi kwa Allah na hawamwogopi Allah. Sharti hili ni zito sana. Ukitaka kumasi Allah, nenda kafanye maasi hayo katika pahala ambapo pana amani ya kutosha kiasi ambacho hawezi kukuona Allah jalla fi ula. Faqala ar-rajul ma hadha ya Ibrahim, vipi wewe Ibrahim ibnu Adham unaendelea kunipiga spana, unaendelea kunipiga nondo, kila sharti unalolileta ni zito kuliko sharti lililopita. Wa kaifa wa huwa yattali'u ala ma fi sarair, vipi Napata sehemu ya kujificha kiasi ambacho Allah mwenyewe hawezi kuniona. Naam, dhalika alladhi yasi Allah alam ya'lam bi anna Allah yara, anayemuasi Allah hivi hajui kama Allah anaona? Dhalika alladhi yasi Allah ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, anayemuasi Allah hivi anadhani hakuna anayemweza, hakuna mwenye uwezo juu yake? Dhalika alladhi yasi Allah, anayemuasi Allah ayahsabu an lam yarahu ahad, anadhani ya kuwa hakuna aliyemwona. Ikiwa kuna macho ya viumbe hayajakuona, jicho la Rahmani halifumbi na anakuona. Naam, yule bwana akasema, Ibrahimu ibn Adham akamwambia, ya hadha ayuhsanu bika au ayahsunu bika an taakula rizqa wa taskuna arda wa ta'siyahu wa huwa yarak. Ndugu yangu, hivi unaona ni jambo jema kabisa wewe kula riziki yake Allah, kukaa katika ardhi yake Allah, na huku unamuasi na yeye anakuona live bila ya chenga? Unaona hilo ni jambo la kawaida? Yule bwana akasema la, ameblock kweli kweli, amepagawa kweli kweli, maana anapewa sharti hadi nyingine na kila sharti kwake ni zaidi ya nondo. Akamwambia hati rabia, nipe sharti la nne. Faqala Ibrahimu rahimahullah, Ibrahimu ibnu Adham rahimahullah akamwambia sharti la nne, idha jaaka malakul mauti liyaqbida ruhaka, atakapokujia malakul maut, saa ikifika, kengele ikigonga, muda wako ukifika, mwamba wa miambani malakul maut atakapoifuata roho yako, faqul lahu, mwambie stop, subiri kidogo, hatta atuba taubatan nasuha, mwambie nicheleweshe kidogo, nipe muda mchache mzee mwamba, nipe dakika moja nitubie taubatan nasuha. Faqala arrajulu la yaqbalu minni, akasema Ibrahim, mambo gani sasa haya? Malakul maut, mimi ni mwombe anipe sekunde chache anikubalie? Hawezi kukubali. Faqala Ibrahim, Ibrahim akamwambia, idha lam taqdir an tadfaa anka almauta litatuba wa ta'lama annahu idha jaaka lam yakun lahu ta'khira fakayfa tarju wajha alkhalas. Akamwambia wewe, ikiwa huna uwezo wa kumzuia malakul maut asichukue roho yako ili akupe muda mchache wa kutubia, huna uwezo wa kuchelewesha muda wako, hivi unadhani suluhisho ni nini? Solution ni nini? Uendelee kumwasi Allah, ung'ang'ania haya mambo yako? Vipi sasa utaweza kujigomboa na maasi na katika kumwasi Allah jalla fi ulah? Yule bwana akakosa jibu, akainamisha macho yake chini kwa unyonge wa hali ya juu, akamwambia hati lkhamisa, nipe sharti la tano na la mwisho. Hakika yangu siwezi kabisa hata sharti moja. Faqala Ibrahim, Ibrahim akamwambia, idha jaatka zabaniya, malaika wa motoni watakapokujia siku ya Kiyama kukufunga na mnyororo wa Allah, khudhuhu faghulluhu Thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Watakapoambiwa wakutie mbaroni, wakupiga pingu za Allah, minyororo yenye dhiraa 70, fala tadhhab ma'ahum, mwamba usikubali kwenda nao, wapige chenga, watoroke na wakimbie. Yule bwana akasema, innahum la yadaunani, hawawezi kuniacha. Hakuna mwamba huyo wa kuweza kuwakimbia hao malaika wa Allah. Wala yaqbaluna minni, hawatonikubalia hata kunipumzisha kidogo, bali watanibeba mzobe mzobe hadi motoni. Ibrahim ibn Adham akamwambia, idhan kaifa tarju najata idhan, vipi sasa wewe unataraji kupona? Vipi utaokoka? Vipi utaacha madhambi na maasi? Yule bwana papo kwa hapo akatubia, akasema hasbi hasbi astaghfirullaha alazima wa atubu ilayhi, yatosha yatosha mimi basi kuendelea kumasi Allah. Kuanzia sasa namtaka Allah msamaha na kutubia kwake. Masharti matano ukiyaweza, ruhusa wewe kumasi Allah. Usistuke ukasema mashehe gani hawa wanaruhusu watu kumasi Allah. Ni wewe tu una matatizo ya uelewa. Hapa ni kichwa cha habari cha kimbinu cha kimkakati. Hii ni challenge, wala sio kuamrisha watu wa muasi Allah. Sharti la kwanza, ukitaka kumuasi Allah usile katika riziki zake. Sharti la pili, ukitaka kumuasi Allah usikae katika ardhi yake. Sharti la tatu, ukitaka kumuasi Allah nenda maasi yale ukayafanye katika ardhi yenye amani, kiasi ambacho CCTV kamera za Allah haziwezi kukunasa. Sharti la nne, ukitaka kumuasi Allah, malakul maut atakapokuja kuchukua roho yako, usikubali achukue roho yako, bali mbembeleze, mshawishi, mlaghai, mwambie akupe taimu ndogo uweze kutubia kwanza. Sharti la tano, ukitaka kumuasi Allah, malaika wa motoni watakapokuja na nyororo yenye dhiraa 70 ili wakutie mbaroni na wakuburuze kukupeleka katika moto wa Allah, usikubali kwenda nao. Masharti haya ni nani katika sisi anayaweza? Mshairi anasema, ta'sil ilaha wa anta tudhhiru hubbahu la'amri hadha fil qiyasi ba'idu law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Wamuasi Allah na huku wadai unampenda kweli kweli Allah na unamwogopa kweli kweli Allah. Ninaapa kiapo ya kuwa madai yako haya yako mbali mno na kipimo cha akili. Lau mapenzi yako juu ya Allah yangelikuwa ya dhati, basi siku zote ungelimtii Allah, kwani hakika siku zote mwenye kupenda kwa anayempenda lazima atamtii na kumsikiliza na kumheshimu. Ndugu zangu Waislamu, ni wangapi katika sisi leo tunajipanga kuvunja jungu? Na leo nataka nikupeni tafsiri sahihi nyepesi ya neno la kuvunja jungu. Kuvunja jungu maana yake kuvunja heshima ya Mungu. Kuvunja jungu maana yake kumuasi Allah mwisho mwisho. Kuvunja jungu maana yake kutomwogopa Allah na badala yake ni kuogopa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Na ndio maana unafanya mwisho mwisho. Sikiliza, Ramadhan ulivyokuwa ni mwezi mtukufu sana. Sikilizeni nyinyi mnaodhani ya kuwa Ramadhan ni mchana tu na wala si usiku, nyinyi ambao mkishafuturu tu wazee wa fegi wanaendelea na fegi, wazee wa mirungi kama kawa wanagonga nahwa zao na handasi zao, wazee wa kuchati na mademu zao wanaendelea, wenye kufanya haramu wanaendelea. Maskini wa Mungu wanadhani ya kuwa Ramadhan ni mchana na sio usiku. Pokea sasa spana hii, nondo hii ya kimataifa kutoka kwa mtume wa kimataifa, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikilizeni utukufu wa usiku ndani ya Ramadhan. Hadithi aliyoipokea Imamu Tirmidhi katika sahihi yake kwa nambari 682 na Imamu Ibn Majah katika sahihi yake kwa nambari 1642. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kana awwalu laylatin min shahri Ramadan, pindi usiku wa kwanza wa Ramadhani utakapoingia tu. Sikiliza yanayopatikana ndani ya usiku wa Ramadhan ambapo mchana wake hayapatikani. Jambo la kwanza, sufidati shayatin, mashaitani wote wenye kufanya maasi wanafungwa kwa minyororo mwezi mzima. Wa maradatul jinn, na majini wenye kufanya maasi au walioasi. Jiulize leo Ramadhan mashaitani wote wanafungwa, hawapo, na bado miongoni mwetu tupo tunaofanya maasi ndani ya Ramadhan, tuko tunaoendelea hata kuzini usiku wa Ramadhan, tukidhani Ramadhan ni mchana na wala sio usiku. Ala fi hashiyatihi ala sunani an-Nasai, anasema miongoni mwa vitu vyenye kumpelekea mwanadamu kumuasi Allah vikuu ni viwili. Cha kwanza ni shaitani. Sasa mwamba anafungwa ndani ya Ramadhani, na akasema sio shaitani peke yake, na laiti angelikuwa shaitani peke yake, Allah kila shaitani angempa shaitani mwenzake wa kumshawishi naye afanye maasi. Shaitani ni wa kwanza, na jambo la pili nafsi ya mtu. Akasema sharru nafsi wa khubthuha, shari ya nafsi ile na uchafu wake. Ukimwona mtu anamuasi Allah hadi ndani ya Ramadhan, ukaye ukifahamu ya kuwa nafsi yake ina mambo makuu mawili, ni nafsi ina shari nyingi na ni nafsi chafu sana. Sikiliza sasa jambo la pili linalopatikana usiku wa kwanza wa Ramadhan, wa ghulliqat abwabu an-nar falam yuftah minha babun, milango saba ya Jahannam hufungwa usiku wa kwanza. Huu sio mwezi wa kwenda motoni, funga milango yote ya moto. Jambo la tatu, wafutihat abwabul janna, na hufunguliwa milango yote ya pepo, milango minane yote ya pepo. Kubwa kuliko wayunadi munadin, atanadi mwenye kunadi kutoka kwa Allah, atasema ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kupenda kheri sogea mbele, huu ni mwezi wa kheri. Ewe mwenye Kutafuta kheri, njoo, huu ndo msimu wa kheri. Wa ya baghiya sharri aqsir, na ewe mwenye kupenda shari, mwenye kupenda shari na maovu, acha, koma. Huu sio mwezi wa kufanya shari. Huu ni wito kutoka kwa Allah, Malaikatu Rahman ananadi usiku wa kwanza wa Ramadhan. Wewe unapinga kauli ya malaika, tamko la Allah alilolileta kupitia kwa malaika. Usiku wa Ramadhan vijana wa Kiislamu ndio wanapagawa zaidi. Kwanza wanaufanya kuwa ni usiku wa kukesha sana. Utashangaa karata zinaanza kununuliwa wakati wa Ramadhan, dumna zinaanza kununuliwa wakati wa Ramadhan, pool table wakati wa Ramadhan. Bali sasa tumeendelea, tuna kitu kinaitwa Ramadhani Cup. Ikiwa mwezi mtautendea haki, mtasali tarawih, baada ya hapo mkaenda kucheza mpira kwa mujibu wa sheria, mkavaa nguo yenye stara, si mpira wa kamari, just mazoezi ni halali. Lakini ikiwa mtaacha kusali tarawih, 10 na mwisho watu wanasimama kutafuta Lailatul Qadri, wewe unapiga firimbi unacheza uwanjani. Huu ni msiba mkubwa sana. Miezi 12 haitoshi wewe kufanya mambo yako, miezi 11 haitoshi wewe kufanya mambo yako yote, unataka kuyafanya yote ndani ya Ramadhan. Kisha Bwana Mtume akasema, walillahi utaqa'u minan nari wa dhalika kulla laila. Na Allah jalla fi ula hutoa msamaha wa kuwaacha huru na moto waja wake kila usiku wa Ramadhani, na sio mchana, usiku. Chukulia Ramadhan ni kesho, chukulia leo magharib mwezi umeandama, kabla hata hujafanya chochote, Allah anasema futa jina la fulani na fulani katika faili la watu wa motoni, mwacheni uhuru na moto. Alafu malaika kabla hajafuta jina lako anakukuta unakombatia, mwisho mwisho unaagana na mtu wako. Utapata msamaha wewe? Hauwezi kupata msamaha. Kama hili alitoshe katika hadithi ya Jabir aliyoipokea Imamu Ahmad kwa nambari 21698 na katika Sahihu Ibn Majah kwa nambari 1643, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna lillahi ta'ala inda kulli fitrin utaqaa minan nar, hakika ya Allah anawaacha huru waja wake na moto kila wanapofungua kinywa. Jua limezama, tunafuturu, jicho lake la rahma limekuangukia, futa jina la fulani katika watu wa motoni, nimemsamehe. Msamaha ule saa 4 saa 5 unautumia vibaya kwa sababu ni usiku. Ramadhan si usiku tu, si mchana tu, bali usiku. Waislamu, nitumie fursa hii fupi niweze kuhitimisha hotuba yangu. Katika hadithi iliyo sahihi aliyoipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 1145 na al-Imamu Muslim kwa nambari 758, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, Allah Mungu wetu, Mola wetu, Muumba wetu, mlezi wetu, mtoa riziki zetu, kila usiku hushuka kutoka juu ya arshi yake mpaka katika mbingu ya dunia, anatamka maneno makuu matatu kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
Yepi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa azimina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warham Allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimin, amin ya rabbal alamin. Kipi anachokisema Bwana Mtume Muhammad? Sikiliza, isma ya man ta'si llaha fi layali Ramadan. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ila as-sama'i ad-dunya. Allah anashuka kila usiku, hatta au hina yabqa athuluthu al-akhiru min al-layl, thuluthi ya mwisho ya usiku Mola wenu hushuka kutoka juu ya arshi yake hadi katika mbingu ya dunia. Anashuka kwa ajili yako, anashuka kwa ajili yangu, anatamka maneno makuu matatu. Yaqul, anasema man yad'uni faastajiba lah, nani anayeniomba nimwitikie? Muda ule ambao Allah ananadi, we shavu lako limejaa miraa. Na ninajua kuna watu mio huwa hawanipendagi kwa sababu ya spana zangu za haki juu ya mimbar ya Bwana Mtume Muhammad. Muda ule Mola anasema nani wa kuniomba nimwitikie? Uko ndani ya haram, huna habari. Jambo la pili, man yasaluni fa'utiya, nani mwenye kuniomba nimpe. Hapo ulipo mambo yako ni pangu pakavu, tia mchuzi, moja haikai, mbili haikai, shida kibao. Taimu nzuri ya kumwomba Allah mwenyewe anatoka huko aliko juu ya arshi yake. Yanzilu nuzulan yaliqu bijalalihi wala yushbihu ahadan min makhluqatihi, anashuka ushukaji unaolingana na yeye. Hatujui anashuka shuka vipi, tunapokea kama tulivyoambiwa na Bwana Mtume Muhammad. Anasema nani mwenye kuniomba, nani mwenye kuniita nimwitikie, nani mwenye kuniomba nimpe. Man yastaghfiruni faaghfira lah, nani anayenitaka msamaha nimsamehe. Wewe unasema sitaki, nakula raha zangu, nakula bata. Bata wako hawa watakupeleka motoni siku ya Kiyama. Usiku wa Ramadhan una mambo mazito kuliko hata mchana. Ramadhan ni mwezi wa Qur'an, na Qur'an imeshushwa ndani ya Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha. Malaika wanashuka chini ya usimamizi wa Jibril. Mzee mzima Jibril anashuka kwa ajili ya nini? Fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Allah anarenew mambo ya waja wake kwa mwaka mara moja. Abdullah ibn Abbas anasema min taqsimi rizqin wa ajalin wa shaqawa wa saada. Allah anarenew mambo ya waja kwa kila mwaka ndani ya Lailatul Qadri. Anagawa riziki. Fulani kaniomba mwaka mzima, ananinilia, analia, huyu anataka kipato nimwongezee, hajawahi kunifanyia shirki, ananiomba mimi. Wenzake wanatafuta herizi za kupata kazi.
Yeye ananililia mimi, malaika fulani kuanzia leo sio tena mzee wa buku jero, ni milionea kuanzia mwaka unaofuata. Riziki zinagawanywa, ajali za watu fulani, huu ndio mwaka wake atafariki, fulani mwaka huu atakwenda hija, fulani mwaka huu atakuwa mwema zaidi, fulani mwaka huu atapinda. Malaika wanashuka ndani ya Lailatul Qadri, sisi hatuna habari, tumo kwenye dunia. Waislamu, turudi kwa Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kuwa Rabbun nahar huwa Rabbul layl, Mola wa mchana ndio Mola wa usiku, wa Rabbu Ramadan huwa Rabbu jamii shuhur, na Mola wa Ramadan ndio Mola wa miezi yote. Ndugu zangu, tuogope sana usiku wa Ramadhan, kwa sababu kila usiku Allah huwaacha huru na moto waja wake, na kila usiku Allah hushuka thuluthi ya mwisho hadi mbingu ya dunia. Tusicheze na usiku, tumche Allah jalla fi ula. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze na atuonyeshe haki kuwa ni haki na atuonyeshe batil kuwa ni batil. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma yassir lana umurana. Allahumma yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma la tushmit bina aduwan wala hasida. Allahumma astur awratina wa amin rawatina. Allahumma ya Rahmanu ya man allama alquran ballighna Ramadan. Allahumma ya Rahmanu ya man allama alquran ballighna Ramadan. Allahumma ya Rahmanu ya man allama alquran ballighna Ramadan waj'alna fihi min almaqbulin ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.